Madhambi yote usifanye, usiue, ushaelewa, usinywe pombe, usicheze kamari, mambo mengi. Ilipokuja ni zina, kuzini, unaambiwa usikaribie kamwe. Sasa katika hatari iliyoko ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema jicho la zini, kuzini kwake ni kule kumwangalia mwenzio kwa matamanio au kwa hamu, na ile hamu ni kitu cha maumbile katika maisha. Masikio ya zini, kuzini kwa masikio ni kule kusikiza ladha za zile tongoza, za zile kusifiwa, zile kufanyaje. Ukamwona mtu, hujaona wewe watu nyumbani, ukamwona mtu anashika simu yuwajibu tu me too, me too, me too, nini nini?
Furaha.
Umeambiwaje huko? Haya mambo kuambiwa na kupenda wewe, si halali kupendwa na yeye ikiwa hamjakuwa, ikiwa imetokea kwamba mumependana bila ya kugusana.
Pamoja. Mm.
Kumgusa mwanamke wa Kiislamu hata kwa kumpa mkono ni haramu,
Mhm.
hata kwa kumpa mkono ngozi kwa ngozi.
Mm.
Unaambiwa ni afadhali ungeingia katika chungu cha moto ukateketea, ni sahali kuliko kumpa mwanamke mkono ambaye si maharimu yako, ambaye si halali yako.
Subhanallah. Mko.
Kwa nini? Mkono una lugha zake, mkono wasema, mkono wa hisi, mkono wa furahi. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo Mtume asema na mikono inazini, kule kushikana shikana na mguu wazini, kule kwenda zile deti na kurudi na kadhalika na kadhalika, na ulimi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivi, kwa mipango ya Kiislamu, Mtume asema sijaona kwa wapendanao kama ni wa kweli isipokuwa ndoa. Sijaona kwa wapendanao ikiwa kweli imekuja sasa ni mapenzi, dawa yake ni kuoa au kuolewa. Sasa kusitangulie hii mambo ya kutanguliza vitu ambavyo ni vilikuwa ni haramu kutoka mbele, ukavihalalisha kwa kusingizia kwamba huyu ni mchumba wangu, kwamba mi huyu nampenda, kwamba huyu. Kupenda kwako hakuja kuwa halali kwa kila kitu.